Utaenda kuwa na vitu angalau sio pungua vitatu ambavyo vitakuwa vinakuingizia. Utaenda kuwa na vitu mpaka vitatu ambavyo vinakuingizia biashara, vitakuwa inaleta mambo yako. Nani amewahi kuona kuna mdudu anaita
Jongoo.
jongoo?
Yes.
Jongoo.
Ndio.
Hivi umewahi kuhesabu miguu yake?
Haihesabiki.
Hata ukikata 20 upande huu bado atatembea.
Eh. Kabisa.
Ni hasara sana kuwa na mguu mmoja.
Ndio.
Maana ukiwa na huu utakuwa unapunguzia mwendo na utakapokwenda ukapata shida kwenye mguu, maana yake unalala hapo chini moja kwa moja. Nataka leo nikuombee uwe na miguu miwili kamili au mitatu au minne au mitano au mpaka 12. Yaani namaanisha hivi, Mungu akakusaidie uwe na maeneo matatu, manne, matano ambayo unategemea kupata elfu tano, 100,000, 1,000,000, 2,000,000.
Ndio. Yes.
Yaani maana yake utakapokosa pale au ukaangalia pale, ngoja kwanza, unaangalia na huu.
Mm.
Ah, ngoja kwanza, unaangalia na huu. Ah, ngoja kwanza, unaangalia na huu.
Yes. Yes.
Halo?
Mm.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ukapata kuwa na migahawa miwili, ukapata kuwa na saluni tatu, ukapata kuwa na migahawa minne.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ay, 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 ay. Hii inapofika ile inainua nyingine.
Yeah.
Hii inakuwa inakatakata. Huyo ukapate kuwa na ng'ombe mpaka 10 kwa jina la Yesu. Mti moja unaozaa kila mwezi matunda aina 12 kila mwezi, na majani yake inakuwaponya.
Yes. Mm. Yes. Ndio. Mm.
Tusome pale pengine tumalizie. Ezekiel inasemaje?